Limetamatika mbungi hapa, Kagera wamelala kwa magoli mawili. Story sio hiyo, story ni Dejan Djordjevic kuweka kama uliniambia.
Ya, nilikwambia.
Hebu rudia tena, labda kuna watu hawakumbuki.
Mimi nilisema kwamba katika mashabiki wa Simba waliokuwa na imani kubwa sana na mzungu, mimi ni namba moja. Niliwaambia ipo siku mzungu akipewa nafasi atakuja kufanya makubwa sana mpaka wale ambao wanaomzungumza vibaya wataona aibu. Nadhani leo kwa muda mchache aliopewa mzungu amepata nafasi chache, lakini ameitumia na kupata goli. Kwa hiyo kile kitu nadhani kwamba kimekuja sasa kumrudisha mchezoni na kimekuja kumuongezea ile hali ya kujiamini. Tutegemee matriki na kiatu chake kiandaliwe, ndio mfungaji wetu bora wa 2022 2023.
Kabla sijakuuliza swali lingine, ndugu yangu niambie kuhusu hichi.
Dejan hatari.
Na wewe ulikuwa miongoni mwa watu ambao wanafurahi, wanatarajia makubwa kwa mzungu.
Kwanza goli alilofunga nafikiri toka ligi imeanza hamna goli lilofungwa kama lile. Na sio msimu huu, hata msimu uliopita na sidhani bigi nafikiri unajua, sidhani kama kuna mchezaji kafunga goli kama lile toka hata msimu uliopita.
Wana Simba, wana Simba. Hebu rudie, udhani kama kuna mchezaji kafunga kama goli la mzungu?
Goli kama lile, achana na goli kama goli kama lile ambalo limefungwa leo. Mtu anageuka na kuna watu kama watano kwenye goli pamoja na golikipa, lakini ana score.
Ametani ka score.
Ka score. Nani kafanya vile? Wengi tunaona sasa hivi wengi wanaingia kwenye njia hata press. Lakini pale mzungu kageuka, hakutoa pasi, kageuka.
Wanasema leo papatu papatu sana.
Yaani kaondoka nao, kageuka, kanyosha mwamba wa juu, watu wamerudi katikati.
Bigi, unazungumzaje mbio hizi? Mechi mbili magoli matano.
Ya point 6 tupo kileleni, tunapigwa na kibaridi, tunapigwa na kipupwe, ni mwendo wa masweta tu.
Pointi 6.
Kwa mimi niamini kwamba mwaka huu tumejipanga. Tumejipanga kwamba tumerekebisha wapi tulipokosea msimu uliopita. Tumejipanga mwaka huu kuja kutetea kombe letu na imani tuna kila sababu, tuna uwezo. Swala la muda kwamba kila mmoja atakubali kwamba kweli mwaka huu Simba walikubali kwamba walikuja kuchukua kombe lao. Naamini ni swala linawezekana.
Wanasema chakula ili kiwe kitamu kinahitaji viungo vizuri. Simba viungo katikati wamejazana kibao.
Paka kocha mwenyewe anapagawa kwanza. Yaani kuna viungo wamesajiliwa mpaka leo hawajagusa pichi. Au waliokuwepo wakipewa nafasi yani ni hatari, si unajua? Kwa hiyo sisi tumejipanga kwamba kuchukua kombe letu, kuchukua kombe ili kombe la NBC, kombe la FA, na pia tumejipanga kwenda kufanya vizuri kimataifa. Ndio maana ukiona sajili zilizofanywa Simba ni sajili bora sana. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa kwamba mwalimu atulie na kikosi chake. Wachezaji tuliokuwa nao ni wachezaji wakubwa ambao wanakwenda kuipeperusha Simba mbali sana kimataifa.
Niambie mzee wangu, katikati ya uwanja Sadio Kanouté anarithi mikoba ya Fraga, anarithi mikoba ya Mkude, anarithi mikoba ya Tadeo Lwanga. Watu wengi wananiambia hivyo. Wewe unaniambiaje?
Yule anaitwa Putin mzee.
Sio Kanouté.
Hatari katikati anachafua ambayo wewe usimuone mwenyewe. Pale hamna mtu, yani
Anaitwa Sadio Putin.
Putin hatari yule mtu. Anatisha. Yaani yeye yule pale katikati pale ndio wanaangalia watu wafanye nini.
Anacheza rafu wanasema.
Alafu kawaida kwa midfield namba 6 lazima kidogo na roho mbaya. Huwezi kucheza lazima vitu kama vile, huwezi kucheza kile nini kisho kile mama ile mama.
Lazima uguseguse.
Yule ni midfield ya mwisho. Kwamba akikosea yule tukauza timu. Kwa lazima acheze mpira namna ile.
Bigi, alichokipata Kagera leo amestahili.
Naam. Amestahili, na pia kuna kitu kimemkosa kosa, alikuwa anakula tano yule. Mimi naamini alikuwa anakula tano, sema amejikaza kwamba yani sisi mwaka huu ni mwendelezo, yani ni mwendo wa kipigo tu. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba tunapokwenda katika ligi kuna timu zitapigwa goli nyingi sana. Maana umeona kwamba kila mchezaji alikuwa benchi, alikuwa ndani, kila mmoja anakuwa na uchu wa kutaka kushinda. Kwamba tuna Okra, tuna Okwa, tuna Fili, tuna Dejan, tuna Chama, tuna Sako, tuna Banda, tuna wauni kibao ambao wote watu wa kazi ambao wakipata nafasi kila mmoja anataka afanyaje score. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Kagera alichokipata kastahili, na pia ninapenda kusema kwamba kapata kipigo hafifu. Yeah.
Ndugu yangu niambie kuhusu Clatous Chota Chama.
Chama hatari ndio mwamba Lusaka. Yule mtu ana vitu adimu sana katika mpira. Unajua lazima tumpe heshima yake. Chama atabaki kuwa Chama tu katika wachezaji wa kigeni ambao wanakuja Tanzania. Tutapa mapromo watu na nini, lakini Chama ni hatari sana. Yaani
Chama na Aziz Ki, hiyo mada imetrendi sana mtandao.
Aziz Ki ni boy pale. Brother Aziz Ki pale ni boy. Yaani yule mtu anako mbele afu anambebea begi. Wewe Chama angalia vitu alivyofanya. Kaingiza timu ya Simba karibuni mara tatu Champions League. Magoli yake ya ajabu. Aziz Ki mechi sikia mechi mbili. Aziz Ki mechi mbili tu. Kafunga goli. Sema katoa pasi tu, si ndio? Lakini Chama kafanya vitu vikubwa sana. Huwezi kufanyisha Chama na Aziz Ki.
Aziz Ki yuko mbali sana.
Bigi, unakubaliana naye?
Hawajaanza kwa Aziz Ki tu, walianza tangu kwa Khalid Aucho walipokuja wakamlinganisha na Chama, lakini mwisho wa picha wakaingia mitini. Kwa hiyo niwaambie kwamba ligi imeanza, wanamfananisha Chama. Yani Chama huwezi kumfananisha na vitu vya kipuuzi puuzi. Chama ni mtu hatari kabisa. Yani Chama usiweze kumfananisha na hivi vitu vingine vya ajabu ajabu. Si wenyewe yuko pale tunamheshimu, tunajua makubwa yake, akiamua kuiamua mechi kwamba leo tunaondoka kimataifa, tunaondoka robo finali, tunaondoka nusu finali, kwamba tunaamini Chama anaweza. Kama hivi kaletewa tena mafundi, mimi nasema kwamba mafundi wenzie ambao akiwaambia tutii wanatii kweli.
Mafundi wenzie.
Hii jambo ile bana, kwanza tunasema mtu wote anayemfananisha Chama sijui na Aziz Ki sijui na nani ni kosa katika soka letu la Bongo. Kwanza yani Chama ni mchezaji ambaye kwanza ana akili kubwa sana za mpira. Na ndio maana ukiangalia kwamba Simba katufanyia makubwa misimu iliyopita kimataifa, mchango wa Chama umeonyeshwa kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba hao wengine wanatakiwa wakae chini wasome kupitia kwa Chama.
Sawa, Bigi, una lolote la kuambia watu ambao hawajafurahi na kile ambacho kimetokea leo, hawajafurahi mzungu afunge?
Mimi na imani kwanza tunaenda kusahau yaliyotokea nyuma wiki moja mbili zilizopita, kwamba kama tulifungwa, kwamba timu inavyoendelea kufanya vizuri, kwamba tunakwenda kufurahi. Na ukiangalia mchezo uliopita tuliokosea na mchezo mpaka kufikia leo kulinganisha na Geita Gold na waleo, kwamba kuna utofauti na uona timu inacheza kwa kasi kubwa sana na mpira mzuri sana unaonyeshwa. Lakini pia leo kinachotia furaha, mitandao imechafuka, ma status, ma Facebook, ma WhatsApp, ma Twitter, mzungu kafunga leo. Hatari.
Bigi, nikushukuru.
Yani kila mtu leo yuko hai, yani kila mtu kafurahi sana kwamba kitendo cha mzungu kufunga. Yani kwamba kuna watu walishaanza kuongea vibaya mpaka nyimbo wakawa wanatoa za kumkebei. Lakini niwaambie kuanzia leo wataanza wenyewe kumheshimu.
Bigi, nikushukuru, nikutakia siku mwema.
Asante sana.
Ndugu yangu, tumalizie hapa, nitumie salamu kwa watu ambao hawajapenda kabisa matokeo ya leo.
Yaani Simba itabaki kuwa Simba. Na watu timu zingine, mashabiki wa timu zingine wakae wakijua hilo kwamba Simba itabaki kuwa Simba. Yaani sisi tuko juu siku zote. Na hata wapenzi wa Simba wasiwe na pressure. Yaani sisi ni huu mwaka ni wa kwetu sisi. Kwa hiyo tuvute yani tuwe na subira, tuachie wachezaji wetu wacheze, tuiombee timu yetu inaposafiri kwenda mikoani, kwa sababu timu zingi zinaikamia sana Simba. Yaani wachezaji wanakamiwa sana kiasi kwamba mpaka wanakuwa wanashindwa kuonyesha ule uwezo wao, lakini kwamba wakisema kuhusu masuala ya mpira, wapenzi wa Simba na wapenzi wote wa mashabiki wote wa Simba watulie, waipe nafasi timu yao. Ni kwamba timu yetu sisi iko vizuri, wala wasio na wasiwasi.
Kituo kinachofuata KMC.
Tena wewe ndio hata siwafikirie katika timu ambayo siwafikirie KMC pamoja na kusajili, si hata wao wamesajili.
Wamesajili KMC.
Geita tulisema Geita wamesajili na wameenda kwenye nani? Tumewapiga ngapi hapa? Hao wamekuja leo Kagera Sugar ndio timu ambayo inatusumbua sumbua. Mimi Kagera kwa nasema wanatusumbua kwa sababu wanaijua Simba vizuri. Mara nyingi wamekuwa wametuharibia siku zetu. Lakini sasa hivi tunatoa ule utaratibu wa kutuharibia siku zetu. Hapa tumewambia hapo wamechapika na kwenda kule wanachapika. KMC wale kama kawaida. KMC tunatambaa tu pale.
Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Alberto Chelula.
Nikushukuru.
Nashukuru sana.
Pamoja.
Pamoja sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.